Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa tukitoka nje kidogo ya hii kazi kuigiza na nini, JULITAX familia vipi?
Familia ipo. Familia ipo, nina watoto wakubwa, watoto wangu. Sina watoto wengi sana.
Wanafika 7, 8, maana hakuna mtu ambaye anampenda sana kwenye swala la kuweka wazi watoto wake kama H Baba. H Baba anatuambia na watoto 12. Alafu sijui wote wako wapi. Tunaowajua ni wawili tu na kuna mwingine watatu ndo amezaliwa sasa hivi. Lakini H Baba kila akituzungumzisha ni watoto 12.
H Baba, unajua sisi watu wa Mwanza, H Baba nampenda sana, ni kijana wangu ambaye nampenda sana, naye ananipenda sana. Yeye anawajua watoto wangu. Ya watoto wangu wazidi 8.
Hawazidi 8.
Kwetu tumezaliwa 8. Na watoto wangu wazidi 8.
Na maana wako kwenye 6, 7, 5, 4, 3, 2 huko nyuma. Lakini
Nilioa mwanamke Afkasti wa Kihindi ambaye ana watoto 3. Alafu baadaye nikaishi na Mwarabu na watoto mmoja. Baadaye nikawa na mzungu na mtoto mmoja. Baadaye na Waswahili. Watoto wangu wazidi 8. Hawazidi 8.
bwana, watoto wa JULITAX hawazidi 8. Na wote wako Tanzania ama kila mtoto yuko nje ya nchi?
Kuna ambao wako nyumbani hapa, kuna ambao wako nje ya nchi.
Nje ya nchi wako ngapi? Ama ni wewe mmoja ambaye mamake ni mzungu?
Nje ya nchi wako 3. Wako 3, yeah.
Lakini wanakujaga Tanzania kumsalimia baba, kuzungumza na baba.
Mmoja tu ndo hajawahi kuja, lakini wengine wanakuja.
What happened kwa huyo mmoja?
Moja ni story ndefu hiyo, iko peke yake inajitegemea. Story yake inajitegemea.
Au tamani kushare kidogo?
Huyo sitamani kushare.
Bana, kila mtu ana ile namna ya kushare story zake. Ukiwa umeona mpaka mtu anataka kushare story yake, usimforce sana.
Mpaka siku akija yeye mwenyewe
Naona uhakika atakuja.
atakuja.
Sema hajawahi kuja hivi huko haya, labda asikie umekuja.
Yes, ndio sema ipo siku atakuja, ndio atasema labda baba ataanza kulia, atasema baba kumbe moja tasi, kwa sababu tayari kuna lugha ambayo nijifunza watu, okay, je suis là, le papa, French, okay. Le père, le père, le père le dame, le père le gaye.
Na anazungumzaga na wewe labda kwenye simu. Tanzania hajawahi kuja, mshawahi kuongea?
Tumeongea hivi karibuni. Hivi karibuni tumeongea na alikuwa na machungu yake kwa sababu mama yake naye alifariki. Lakini chanzo cha kufariki ni mimi pia. Kwa hiyo ikaonekana kama kuna, sijui umeshanielewa vizuri. Mama yake, yani ni story hiyo ni nyingine, mambo ya mapenzi, unajua tena mambo ya mapenzi na ugumu wake. Yeah. Iko hivyo.
Mimi natamani nifahamu kitu kingine extra. Tukiwa tunaenda kumalizia malizia ili ni kuache upate muda wa kupumzika na ututengenezee vitu vipya. Sasa hivi JULITAX anarudi kabisa kwenye industry ya Bongo Movie.
Yes. Kuna movie ambayo inaandaa ya Snake Girl. Ni joka mtu, lakini na nishe kufanya picha joka mtu, lakini nimeirudia kisasa zaidi, yani naicheza kisasa zaidi. Unajua sasa hivi kamera zimekuja za kisasa tofauti na zamani. Kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho watu watakiona kitaenda. Afu pia na Saladini nategemea kuirudia huko mwakani. Saladini, Revenge of Saladini, ambayo tayari nataka kuzirudia zote hizo movie. Lakini Joka Mtu ndio naifanya sasa hivi, nimeshafanya maandalizi yake. Muda wote naanza kuingia kambini. Na sasa hivi niko kwenye zile practical kambini, nafanya practical.
Kuna baadhi ya watu zamani walikuwa wanahisi kwamba wewe na Saladini mlikuwa mko kwenye mahusiano. Na mpaka ikapelekea watu wengine wakawa wanasema wale ni wanandoa kabisa na mtoto anaye. Mimi nikawa najiuliza, kaka alioaga kumbe pale alikuwa anafanya kazi na mkewe.
Saladini tulifanya kazi kama mke na mume.
Na alikuwaga ni mkeo kweli.
Lakini baadaye tulikuja tukaachana.
Alikuwaga ni mkeo kweli kumbe. Basi nilisigi tu ni waongo, unajua. Tanzania, sema Watanzania mna material mnaniwekeaga tu kwenye meza. Chukua haya material mtoto.
Sasa watu walichukulia vibaya, walihisi kama tumekuja kupendana ndani ya picha.
Ndani ya movie. Yeah.
Lakini kumbe sisi tulikuwa kabla ya picha.
Okay.
Umeshanielewa vizuri? Ndio baadaye tukaingia kwenye movie.
Okay.
Yeah.
Kumuingiza mkeo ndani. Sasa hii Saladini ambayo inakuja hii unayoirudia, atakuwepo yule yule ama tutatafuta Saladini mwingine?
Ye Saladini kama ukiona ina namba 1 mpaka namba 4, namba 5. Namba 5 wa Tanzania wa kuiona, lakini South Africa ilionekana. Namba 5 Saladini na Shumileta baada ya kupigana wote wamezaa. Shumileta kazaa, Saladini kazaa. Kwa hiyo wale watoto ndo wanaikuja kucheza kama
Okay, kwa maana hiyo Saladini hatutamuona huko.
Saladini ataonekana wakati anazaa.
Okay.
Sasa Saladini, kwa hiyo Saladini atakuwepo, lakini pale mbele sana tembea. Unajua Saladini ameshakuwa na sasa hivi. Kwa hiyo hawezi kucheza kama binti. Anakuja kucheza kama mama. Kwa hiyo pale anakuja kushika nafasi Saladini mtoto sawa Saladini.
Okay. Na huko atacheza, atashika Shumileta mtoto.
Mtoto. Umeshanielewa?
Hapo
Ndio inavyokwenda.
sasa nimeelewa kwa maana hiyo Saladini lakini sasa sijui ni umbea, ila hata tu niulize kwa kweli, mimi nitashindwa kukaa nayo ile kwenye moyo. Utaweza kucheza naye mzazi mwenzio? Ataweza kukubali labda, kwa sababu ninachokifahamu ni kwamba Saladini yuko na familia yake nyingine, ameolewa na mumeo yuko huko. Mumeo unahisi anaweza akatoa ruhusa yeye kuingia tena kwenye filamu ikiwa tayari ameshaachana na hizi kazi?
Unajua nikwambie siri moja. Saladini kwanza alikataa kabisa kuolewa. Yeah. Unajua mapenzi yalivyokuwa magumu. Kuna mtu anasema mimi naachana wewe ndio siolewi, sitaki kuolewa tena. Kuna mtu yuko hivyo. Kwa hiyo Saladini kuanzia hapo sema tu labda uhusiano ni mwanamke hawezi kukosa uhusiano. Saladini baada mimi naye kwa naye pembeni, baadaye alibadilisha dini akawa Mkristo. Yeah. Na mimi ile kitu kwangu baadaye ilikuja ikanipa shida. Japo mimi nilikubali kwa sababu alipata mateso mengi mpaka kubadilisha dini. Lakini nikamwambia okay, lakini baadaye sasa tuweza kuwa pamoja, mimi Muislamu, ikawa iko hivyo.
Labda mtoto mmoja.
Mimi na Saladini hatuna mtoto kwa sasa. Kwa sasa hatuna mtoto. Mtoto bahati mbaya haikuwa riziki. Yeah.
Kumbe aliondoka basi. Asema mnonipa mafaili, inatakiwa sasa muwe mnaniandikia bwana mtoto alifariki, so mnanipa tu mafaili hivi hivi. Mimi nakuja mpaka naongea vitu vya uongo huku. Kwa alikuwepo lakini alifariki bahati mbaya.
Haikuwa riziki.
Ni sana. Alifariki akiwa na miaka mingapi?
Oh. Akukaa. Natoka tu na nadhani unaelewa wanawake wanavyokuwa wanazaa. Yeah. Yeah.
Sawa bwana, neno moja kwa mashabiki zako. Nini unawaambia kwenye Saladini hii awamu ya pili?
Wajipange kwa sababu huyo Saladini iliomba na mashabiki na watu wa TV mbalimbali ambao wameniomba irudiwe na mashabiki. Kwa hiyo nakuja kuirudia, lakini baada ya kutoa hii kwanza joka, hii joka mtu ambaye ndio inakuja kutoka hii Snake Girl. Ikishatoka hii basi mwakani nairudia Saladini, mwezi wa kwanza inaanza kurudiwa. Kwa hiyo mwezi ni picha ambayo naitengeneza ambayo itapata kwa mashabiki, ambaye ni ya mwanamke nyoka.
Lakini kuna kijana kashatoa mwanaume nyoka.
Hii picha haipo. Haipo.
Ni mwanaume nyoka?
Haipo.
Sikatoa yule dogo anaitwa Clamvevo.
Tunafahamu wote vijana wetu, haipo.
Clamvevo katoa.
Haipo. Ukisema mwanaume nyoka, nisikilize vizuri.
Snake boy hiyo ni.
Ulimwona ana umbo la nyoka, kwamba huku juu kichwa cha binadamu, chini nyoka. Huyo sio mwanaume nyoka.
Yule ni anabadilika kabisa mwili mzima.
Yaani huyu ni nyoka peke yake, huyu binadamu peke yake, tunakuja tunambadilisha. Joka mtu basi awe na umbile. Unaona kama Saladini tunamuita nguva. Saladini alikuwa huku chini samaki, juu mimi. Sasa huwezi kumuita mtu nguva alafu haujai kumuona siku moja amevaa, umemwona kama ana samaki huku chini. Huwezi kumuita nguva. Kwa hiyo unapomuita kama huyu snake, yaani unamuita yeye ni yule, ni huyu ni nyoka alafu ni binadamu. Kwa hiyo anabadilika kuwa nyoka. Sio kwamba ule anakuwa ni nyoka mtu. Kwa hiyo joka mtu hajatoka tena Tanzania. Niliwahi kutoa mimi tu joka mtu ambaye ni wa kike, ambaye hukujua na umbile la binadamu chini nyoka.
Kwa maana sasa hivi inarudiwa ile ile, lakini kwenye ubora zaidi.
Inarudiwa kwenye ubora zaidi.
Wakae mkao kula.
Wakae mkoa wa kula.
Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na kakaangu JULITAX na umepata nafasi ya kusikia vingi sana ambavyo ulikuwa ukivitamani, na pengine wewe ni mmoja kati ya mashabiki zake, basi nikujuze tu ukae mkao wa kula. Natamani kufahamu kitu kwa kabla hatujamaliza. Hii inaonekana wapi hii? Hii ya Juli ya mwanamke nyoka inaonekana kwenye CD ama itakuwa iko wapi?
Kwenye CD sio rahisi.
Okay.
Wataiona kwenye TV na mitandaoni. Kwa sababu sasa hivi ndio biashara zilipo kwenye TV na mitandaoni. Kwa hiyo wataiona huko kote.
Wakae tu mkao wa kula muda wote, itatangazwa inaonekana kwenye mtandao gani ama TV gani.
TV gani? Hata hii ambayo umenitajia sasa hivi nadhani inaonekana mtandaoni, sio kwenye TV. Okay. Hivyo. Ni vijana wetu ambao tunawapenda. Sio kama siwapendi, nawapenda sana, wanafanya vizuri. Unajua mtu anafanya vizuri mumpongeze. Ila tu nimetofautisha tu kama kuna nyoka mtu na nadhani umenielewa vizuri. Nawakubali sana, nawapenda. Yeah.
Sawa bwana mtazamaji, umeelewa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza na umesikia nini ambacho kinaenda kutokea. Bwana, tujiandae, tukae mkao wa kula. Mimi by the way nilikuwa shabiki wa kaka kwa sababu alikuwa akinitisha kipindi hicho, niko na miaka yangu 4 5 hivi, kitu kama hicho. Kwa hiyo nimepata kushtuka kwenye vingi sana ambavyo yeye alikuwa akivifanya na nimeona, naweza nikasema pia ni shabiki yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niko mkao wa kula, nasubiri nije nitazame kile ambacho ametuandalia kwa awamu nyingine baada ya kupotea kwa muda mrefu sana sana sana. Amerudi tena. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, JULITAX amerudi. Mimi naitwa Lena na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.